Mtazamaji wa Watetezi TV, hapa tuko na wakili Hassan Kijogoo, wakili ambaye amesimamia kesi ya Afande Rama, ndio jina maarufu hilo, lakini jina lake halisi akifahamika kama Ramadhani Ali, ambaye kuna kipande cha video kilikuwa kikisambaa na baadhi wakamhusisha kuwa ni yeye, ambapo ilikuwa ikionekana mtu akifanya mapenzi kinyume na maumbile. Hata hivyo, mahakama ya mkoa wa Vuga mjini Unguja, Zanzibar, ikawa imemwachilia huru mshtakiwa huyo ambaye alisimamishwa kazi kutokana na video hiyo.
Rama alishtakiwa kwa makosa mawili baada ya ile video yake kuonekana inasambaa. Kosa la kwanza lilikuwa kumruhusu mwanaume amwingilie kinyume na maumbile. Kosa la pili linaitwa kufanya kitendo chenye maudhi makubwa ya kingono.
Ndio.
Kesi imekwenda, lakini kabla ya kufika mwisho lile kosa la pili liliondoshwa mapema baada ya kuonekana hakuna ushahidi
Sawa sawa.
ulioonyesha kama kuna mtu ameudhika kwa kile kitendo. Tukaingia kwenye utetezi kwenye kosa moja. Kwenye jana hukumu imesomwa na hakimu ameegemea mambo yafuatayo. Jambo la kwanza ni kwamba hawakutimiza matakwa yaliyowekwa ya kisheria kuhusu ushahidi wa kielektroniki, ambao masharti hayo ni kwamba endapo mtu ataleta ushahidi ambao ameutoa kwenye elektroniki, labda ataleta CD au picha, anatakiwa alete na certificate ambayo inaonyesha kwamba hicho inayofafanua kuhusu ubora wa hicho chombo. Wao hawakufanya hivyo.
Ndio, ndio.
Akiwa pili, kuhusiana na video walileta certificate, lakini certificate hiyo haijafuata vigezo vilivyowekwa na sheria ya ushahidi ya Zanzibar. Lakini la mwisho walileta simu ya Afande Rama mahakamani, lakini jaji akasema simu hiyo iliyoletwa na yenyewe imepokea, sio kifaa kilichorekodi. Akiwa mwisho, hata hivyo, mashahidi wote hawakuthibitisha content ya charge.
Ndio.
Sababu charge sheet inasema anatuhumiwa kufanya hilo kosa mwezi wa Februari, lakini mashahidi wote wamekuja kuzungumza kwamba hilo kosa limefanyika kuanzia mwezi wa tatu. Hakuna mtu ushahidi aliokuja kuzungumzia Februari nini kimefanyika,
Sawa sawa.
na kwa mapungufu hayo akamwachia huru. Kwa kifupi, hiyo ndo habari ya bwana Ramadhan.
Sawa. Na baada ya hapo sasa tunafahamu ni kwamba tayari alikuwa amekwisha kuathirika kuanzia kwenye shughuli yake hiyo ya uaskari, lakini pia kwa jamii. Kuna mipango yoyote pengine labda ya kupata fidia hivi ama ikoje?
Ndiyo, tunajaribu kupitia sheria kuwezakumsaidia kuona namna gani anaweza akapata stahiki zake, kwa sababu siku zote tunajaribu kuwaambia jeshi la polisi wasifanye haraka kumfukuza mtu kazi kwa tuhuma mpaka mamlaka halisi zenye kusikiliza mashauri ya jinai kuweza kufikia tamati.
Ndio. Ndio.
Sasa wao walifanya haraka baada ya kupata zile tuhuma, kabla hata hajafikishwa mahakamani walimfukuza kazi.
Sawa sawa.
Sasa kwa tunajaribu kuangalia sheria ili tuone tunaweza kupitia wapi kuweza kuwataka jeshi la polisi wamlipe stahiki zake.
Na katika muda wote huo ambao alikuwa tayari amesimamishwa kazi, alikuwa nje kwa dhamana, alikuwa ndani?
Muda wote alikuwa yuko ndani kwa sababu kosa aliloshtakiwa lilikuwa halina dhamana kwa mujibu wa sheria ya mwenendo wa jinai, Criminal Procedure Act ya Zanzibar ya mwaka 2018.
Kwa hivyo watu wafahamu wazi kwamba kuna madai ya fidia lazima yatafunguliwa. Aha.
Kabisa kabisa.
Ndio.